Mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu. Kwa nini Yesu mpaka aondoke? Maana Yesu alijua anafanya kazi kwa zamu, anafanya kazi kwa zamu. Watu wanaofanya kazi kwa zamu ni mapishano, wanapishana. Wakati Mungu alikuwa anafanya kazi, alifanya kama Mungu. Alipomaliza mwana akaingia akafanya kama mwana. Sasa amemaliza kipindi cha mwana, sasa lazima aondoke kwanza aende mbinguni, alafu sasa Roho Mtakatifu atake over. Roho Mtakatifu, nisikie vile anafanya kazi. Wakati Yesu alikuwa kwenye mwili, angekuwa Sofia, watu wote wangebidi waende Sofia. Lakini wakati Roho Mtakatifu amemwagwa, huyu Roho Mtakatifu kwa sekunde anaweza kufanya kazi dunia nzima.
Amina.
Hivi sisi tukiwa hapa tunaye Roho Mtakatifu. Amerika wanao Roho Mtakatifu, Uganda, Nigeria, Kongo, kila mahali wako na Roho Mtakatifu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Roho Mtakatifu yeye ndio ana umuhimu wa kutusaidia, wa kutupatia mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa na dada yetu Jacqueline pale amesema Roho Mtakatifu ni sauti. Sasa yeye niliwaambia hizo ni kazi za Roho Mtakatifu. Ndiposa alikuwa anasema tumtambue Roho Mtakatifu kwanza ni nani. Sasa kazi zake ni hizo. Anaweza akakuzungumzia, anaweza akakuonya. Haleluya. Roho Mtakatifu anaonya, anakuambia kabisa. Kama ni safari anakuambia vunja hiyo safari. Haleluya. Anakuambia kabisa hiyo safari unaenda si nzuri, vunja hiyo safari. Anaweza kuambia kile unafanya sasa, yaani Roho Mtakatifu anakupatia mwelekeo. Ndiposa Yesu hapa anasema yanibidi mimi niende kwanza. Haleluya. Tunasoma 7. Lakini mimi nawaambia yaliyo kweli, yafaa nyinyi, yawafaa nyinyi mimi niondoke. Unajua hapa wanafunzi walikuwa na huzuni kwa ajili wamemzoea Yesu, na sasa Yesu anataka kuondoka, lakini anawaambia yani inawafaa sana nyinyi mimi niondoke, maana kuna kitu Yesu anajua akiwapo hawatakipokea kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asipokuwa pale, akiwa pale kuna kitu kitakosekana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini akiondoka kuna kitu kitakuja ambacho kimebeba utajiri wa Mungu. Tuko pamoja? Hapo ndo anasema kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Sasa ni nani anayetumwa na Yesu? Anaitwa msaidizi. Sasa msaidizi Roho Mtakatifu, kazi yake ni kukusaidia katika maeneo ya udhaifu wako. Wakati una udhaifu, udhaifu ni nini? Ni zile changamoto unakumbana nazo zinakuangusha ama zinakulemea. Hiyo ndio inaitwa udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu ni ile changamoto, maana wacha nikwambie, hii dunia changamoto hazitawahi kuisha. Ukisoma katika Zaburi inasema kwamba mateso ya mwenye haki huwa mengi, lakini Mungu humsaidia katika yote. Sasa lazima ujue kwamba changamoto kwa binadamu yoyote aliyoko duniani ni lazima, lakini uheri wako Mungu hajakuacha bila msaidizi. Haleluya. Mungu ametupatia msaidizi ambaye ndiye anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakusaidia wewe kuomba, kuelewa, kusoma neno na kupokea ufunuo.
Amina.
Huwezi soma hii Biblia kama gazeti. Hii Biblia inahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kuna ndoto unaziota, zile ndoto unazoota zinahitaji msaada wa Roho Mtakatifu upokee nini? Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu yanahitaji Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Sasa Yesu anasema inanibidi mimi niondoke ili nyinyi muweze kubarikiwa.
Kubarikiwa kwetu, Yesu nilikwambia angekuwa hapa sikujua, angekuwa hayupo, ingebidi watu waje. Maandiko yanasema watu siku moja wanafunzi watu wakamuuliza makutano, Bwana ulikuwa wapi? Tumekutafuta. Umeona? Walienda kumtafuta. Siku nyingine Yesu alikwenda jangwani na watu kama hapa, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa na wao jangwani, Yesu akasema leteni, akavibariki. Maana Roho Mtakatifu ndio ana uwezo wa kuumba vitu ndani ya maisha yetu. Ni kama mjanielewa. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuumba, ana uwezo wa kubadilisha situation unayopitia. Haleluya. Kuna mambo unaweza pitia ukang'ang'ana sana. Wewe unaweza kuona mtu yuko kanisani mpaka anatoka kanisani anaenda kwa mganga. Mtu yuko kanisani mpaka hata anajiani. Kwa sababu gani? Hakuwa na Roho Mtakatifu wa kumcomfort, Roho Mtakatifu wa kumtia moyo. Sikia, wakati Biblia inasema Yesu alikwenda kuomba, Yesu akapiga magoti, amechukua Petro, Yohana na wengine. Alipopiga magoti akasema nini? Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Maana Yesu anaona haya mateso. Lakini maandiko yanasema alipokuwa akiomba kukaja kama malaika. Roho Mtakatifu alikuwa anajifunua kama njiwa, alijifunua kama ua, alijifunua kama malaika. Akaja, Biblia inasema akamtia nguvu, akatoa jasho kama matone ya damu. Akamwambia usijali, mbingu iko pamoja na wewe. Wakati unapopitia kwenye vita, kwenye matatizo, kazini, kwa jamii, kwa ndoa, kwa familia. Haleluya. Je, unafikaje unasikia Roho Mtakatifu anakuambia usijali, hii kitu utapita?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuna changamoto hata kwa ndoa yako si salama. Unaweza kukuta mnapendana na mzee, lakini kunatokezea kakitu, unakuta jamii yote na kuinukia. Kama bila nguvu ya Roho Mtakatifu unasema mimi sija hata kwetu sikuinukiwa na utatoka kwa hiyo nyumba uende. Lakini wacha nikwambie, hiyo nyumba kama uko na Roho Mtakatifu na umeokoka, lazima itapona katika jina la Yesu. Nasema lazima itapona. Haijalishi kile ambacho kimesimama. Mstari wa 8, soma 8. Tunasoma mstari wa 8. Naye akiisha kuja, huyo atahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Roho Mtakatifu ana vitu vitatu vya kufanya. Akisha atakuhakikishia kwa habari ya nini? Ya dhambi, ya haki na hukumu. Tuko pamoja? Sema Roho Mtakatifu, nakuomba na ninakuruhusu leo uingie ndani ya maisha yangu, uanze kunifundisha katika jina la Yesu. Mambo matatu ni yapi? Jambo la kwanza, katika dhambi, katika hukumu na katika haki. Haleluya. Wakati mwingine kwenye maisha yetu kama wanadamu, tunapojitenga na Roho Mtakatifu, tuna vitu tunaweza tukafanya na tusipate inaitwa nini, hukumu ama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hukumu, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasikia Mungu anakuambia fanya kitu na wewe unapokataa, unastahili kusikia una amani. Lakini kama Mungu anakuambia ufanye kitu na umekataa na una amani, jua uko kwenye hatari. Tuko pamoja? Lazima usikie Roho Mtakatifu ananionya kwa hili jambo. Maana ana vitu vitatu. Ndio hapo Yesu anasema. Hebu Yesu nisomee hiyo neno. Sikia vile inasema. Inasemaje?
Naye akiisha kuja,
Na yeye akishakuja huyo Roho, endelee.
huyo atauhakikishia
Namba 1, atahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, ya haki na hukumu.
kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Vitu vingapi? Vitatu. Roho Mtakatifu atakuonyesha dhambi. Roho Mtakatifu atakuonyesha haki ambayo ni haki yako unastahili kuipokea. Ya tatu, atahakikisha usipotenda lililo la sawa, hukumu itakuwa juu yako. Leo kuna watu hata wasipofanya kitu hawana hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona namna hiyo kanisa linakaa namna hiyo, anza kujua kanisa Linakosa mafuta, linakosa Roho Mtakatifu kutawala. Haleluya.
Amen.
Nakwambia haijalishi tunaonekana tunaweza kuwa wengi tumezagazagaa. Haleluya. Na ndiposa kanisa la leo halitaki mambo ya roho, linataka mambo ya mwilini ya kuona. Na watu wanaangalia jengo wanasema hapa ndio kuna Mungu mkubwa sana. Haleluya. Na kila mtu anatenda dhambi kwa kanisa ambalo la sawa, anakimbia mahali ambapo anajua hakuna mtu atakayemwekea nafasi na vikwazo, atakuwa huru. Unaweza kuona, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hata unaweza kuona kijana na msichana wakimaliza wanashikana wanaenda na bado wako kanisa la kiroho, na hiyo kitu haisumbui wao. Lakini lazima miaka yetu tulipookoka, hata ukitembea na dada, haleluya, lazima kuwe wandugu wawili na msichana mmoja, ama kuwe wasichana wawili ndugu mmoja. Lakini leo unakuta tu vijana kama walifunga ndoa, yani kama walifunga ndoa, wanaenda na bodaboda moja, wanaenda na gari moja, wanaenda kama vile mimi natembea na mtu wangu na bodaboda moja, tunaweza kupanda hiyo bodaboda tushika, maana ni bodaboda moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo hakuna hiyo. Na wakija kwa huduma watacheza na watafanya huduma, lakini ni huduma ya mwilini. Haimgusi Mungu. Mungu hayuko hapo. Na ndiposa unapoendelea kufundisha, unaweza kuona watu wale wanaanza kuona hapa hatuko right place for the right time. Inabidi watafute another place ambao watafiti. Sijui kama unaniunderstand.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama hatutamruhusu Roho Mtakatifu, kanisa litakuwa kwenye shida. Kanisa linaweza kuwa na watu lakini watenda kazi ya Mungu. Maana Roho Mtakatifu anawashurutisha. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu ana nafasi ya Mungu. Yeye ni Mungu kamili. Na huyu Roho Mtakatifu hufanya kazi, yuko hapa kumwakilisha Yesu. Nilikuwa nimefika sehemu ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka Roho Mtakatifu akae ndani ya maisha yako, haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu akae ndani yako. Shika amri zake. Shika amri zake, Roho atakaa ndani yako. Usiposhika ataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Roho Mtakatifu ana nafasi ya kukaa na ana nafasi ya kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ndiye utakayempalilia, wewe ndiye utakayemsaidia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye utakayemruhusu akae kwenye maisha yako na afanye kazi kwenye maisha yako. Nataka niombe ili tuweze kuendelea. Baba, nasema ni asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Wiki hii tunaanza fasting kesho kwa siku 5 kwa sababu ya ujazo wa Roho Mtakatifu na upenyo katika jina la Yesu. Tukaweze kupenya, tukaweze kuendelea, tukaweze kufanikiwa. Roho Mtakatifu wa Mungu karibu, naomba uwe mwalimu, naomba hao wote walioketi hapa ndani, Baba ukawahudumie, kawahudumie kwenye viwango katika jina la Yesu. Ni asante Bwana katika jina la Yesu tukiamini. Amen. Sasa Roho Mtakatifu anataka ushike amri zake. Kushika amri zake ni kushika sheria zake. Usiposhika sheria zake, ukianza kukaa kidunia, Roho Mtakatifu anaondoka. Ndiposa watu wengi wanasema, mimi Mungu ananijua ndani, lakini wacha nikwambie, kilicho ndani ndicho kinadhihirika nje.
Amen.
Sema kilicho ndani yangu ndio kinajitokeza nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapenda akuweke kama mtu wa kuheshimika. Anataka uheshimike. Anataka akutambulishe kwa watu waliokujua zamani, waliojua tabia zako, waliojua mienendo yako, waseme hakika mtu huyu Mungu amefanya kazi ndani ya maisha yake. Na sisi tuko kama ushuhuda ulio hai. Sio maisha yetu ya kwanza yanaweza yakafanya, yani yanaweza yakabadilishwa na Roho Mtakatifu, na watu wanaweza sema kweli mtu huyu alikuwa hivi, lakini sasa yuko hivi. Ni Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 14.
Mlango wa 14 mstari wa 15, 16 na 17. Maneno haya yatatusaidia sana kuweza kutambua. Uko hapo mama?
Yes, please.
Tusome 15.
Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwombea Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Mkinipenda mtazishika amri zangu, na mimi nitamwomba Baba. Ehe. Ehe.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hamuoni wala hamtambui.
Ehe. Ehe. Sikia, hapa kuna kitu wala ulimwengu hawezi kumwona kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Kitu kimoja, Roho Mtakatifu usipomtambua hawezi kaa na wewe. Tuko pamoja? Sasa maandiko yanasema mkinipenda, haleluya, mkiniomba, tuko pamoja 15. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kuna amri ama kuna sheria za Roho Mtakatifu na kukaa na Roho Mtakatifu. Kila kitu Mungu alikiumba kina sheria zake. Hata hii Kenya ina sheria. Hata hiyo nyumba yako ina sheria. Ni wewe tu unavunja sheria za nyumba. Haleluya. Kila kitu kina sheria. Hata hiyo kazi unafanya iko na sheria. Kuna mipaka ya sheria ya kazi unayofanya. Haleluya. Kwa hivyo ujue ya kwamba Roho Mtakatifu ana sheria zake ili wewe ukae naye na uanze kuenjoy matunda ya wokovu. Katika wokovu kuna matunda, si tu kusisimuka. Kuna baraka kama vile Mama Brighton ametuambia, nikiingia kwa hii kanisa sasa mteni siko vile nilivyokuwa. Kwa nini? Kuna matunda na kuna kazi Mungu amefanya kwenye maisha yake. Kuna kazi Mungu anafanya kwenye maisha ya mtu. Haijalishi unakaa katika kiwango gani, lakini ukimruhusu Roho Mtakatifu ataanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Na Roho Mtakatifu hayuko tu kufanya kazi kwenye maisha yako kwa mambo ya kiroho, yeye anafanya hata kwa mambo ya mwilini. Yeye ndio anafungua milango. Hebu sikia, wakati Biblia inasema Petro alipokuwa ameshikwa akawekwa gerezani, kanisa lilipoomba, Roho Mtakatifu alishuka kama malaika. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni Roho Mtakatifu anaweza kufanya kazi zote. Ukisoma hata kitabu cha Mwanzo kinasema wakati kulikuwa mbingu ilikuwa imetengenezwa, maandiko yanasema nchi ilikuwa ukiwa, kisha Roho wa Mungu akalala juu ya maji. Mungu akaanza kuumba. Yaani wakati Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha yako, kuna maumbo yanaanza kufanyika kwenye maisha yako. Kuna matunda ya wokovu yanaanza kuonekana. Wacha nikwambie, Biblia inasema mtawajua kwa matunda yao. Hata watu wakikuangalia wanaweza sema huyu ameokoka na huyu yuko tu kanisa ya wokovu. Tuko pamoja? Maana matunda ya Roho Mtakatifu ni utiifu, ni unyenyekevu. Si kutii hata ni kuonyesha hauna akili ama ni kulaliwa. Ni kwa sababu ndiposa Yesu akasema basi ukipigwa shavu hili geuza na, si kwamba hata ukipigwa, lakini anaonyesha unyenyekevu ulioko ndani ya mtu aliye na Roho Mtakatifu. Tabia ya kutii. Haleluya. Kuwatii wale viongozi Mungu amewaweka. Na ukisikia huyu kiongozi siendani naye vile tumefundishwa, funga tu mdomo wako, ondoka kwa amani. Kesho kikienda kikiumana, ukisema narudi, unarudi nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wengine wanatoka wanajichafua, wanajichafua na kunaenda kinaumana. Haleluya. Nakumbuka dada mmoja miaka hiyo ya kitambo, inasema ule mstari wa 15, 16 kwa ajili ya wakati. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Roho Mtakatifu hana kipindi cha kukaa. Mungu amekupatia kama zawadi mpaka atakapokuja, mpaka milele. Sijui kama unanielewa. Nasema Roho Mtakatifu umepewa na Mungu kama zawadi, akae na wewe mpaka milele. Kazi yake ni kukulinda katika mambo mbalimbali. Haleluya. Siku moja nakumbuka, hii ni ushuhuda huwa nimekuwa nikitoa mara kwa mara. Tulikuwa na mke wangu tunasafiri tukiwa katika railway station, na mtoto wetu Faith alikuwa ni wa muda gani? Alikuwa kama ni wa mwaka mmoja. Mtoto wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Ama sijui ni wa miezi. Tulipokuwa katika railway station tumeketi, kukatokezea mama mmoja mbali amevaa nguo ya red. Nikamwambia mke wangu, Roho Mtakatifu ananiambia yule mama anataka kuiba mtoto wako. Kwa hivyo kama mama akaangalia, mama na mwenyewe yule anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mama fikiria, alikuja akaja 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 akaketi zaidi ya mama. Alipokuja akamwambia mama, mama, nikusaidie mtoto.
Mama kwa sababu alikuwa ashamwambia akashtuka hii, akamwambia hata usijali, nishakwambia wewe usimpe mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao ukimpatia mtoto wako akusaidie, ako na maroho mengine, atakufanya ushikwe na usingizi, kama kaufahamu kaondoke. Ukija shtuka unasema mtoto wangu alikuwa hapa, ameenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu anatusaidia. Nakumbuka matunda ya Roho Mtakatifu ni mazuri. Huyu ndugu Njogolo ana ushuhuda ya vile Roho Mtakatifu amefanya kazi. Alikuwa kuna wakati anataka bank statement ya kwenda US. Bwana Yesu asifiwe. Na akaja kwangu amevunjika moyo, ananiambia mtumishi wa Mungu, nimevunjika moyo, sijui tunahitajika bana, nimejaribu fulani, nimejaribu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilipoenda kulala, Roho Mtakatifu akaniamsha usiku. Na aliniamsha akinionyesha TV. Unajua miaka hizo tulikuwa tunatumia TV ya black and white. Ya hakukuwa na TV za color. Sasa naona kwa TV yangu nilikuwa nimenunua ka TV kadogo. Na ilikuwa hiyo ndio kama ndio urithi wetu, hiyo ukigusa umetumaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna maisha unaweza kaa hata kakitu kako kakiguswa ni kama wewe finishing sasa. Haleluya. Basi nikaota sasa niko sitting naangalia TV, yani Roho Mtakatifu akaniletea mtu ambaye anaongea, lakini naongea naye kwa TV. Alafu nikasikia sauti inaniambia huyu mtu ndio atamsaidia Njogolo. Nikamuuliza huyu mtu ni nani? Akaniambia huyu anaitwa fulani wa fulani. Nikapewa majina matatu ya mtu huyo. Nikaambiwa yaandike haraka usisahau. Nikaamka kwa usingizi, nikachukua kalamu na karatasi saa 8 saa 9 usiku nikaandika majina matatu. Na nikarudi kulala. Niliporudi tena ile vision ikaja tena. Nikaniambia umemwona vizuri, mwangalie vizuri. Ndiye huyu. Sasa mimi nilipomaliza asubuhi jamaa nikatumana, ilikuwa bahati nzuri Saturday, maana alikuwa ni mwalimu kwa hivyo anaenda Saturday, nikamtuma nikamwambia njoo, akaja. Nikamwambia jana Mungu aliniambia kuna mtu atakusaidia, lakini huyu mtu sijawahi kumuona, nilimuona kwenye maono, anaitwa fulani wa fulani wa fulani, pengine ushawahi kusikia hilo jina. Akaniambia jina hilo nishailisikia, na mtu ambaye mwenye hilo jina niliachana naye zaidi ya 20 to 30 years, miaka zamani. Nikamwambia Akaniambia basi, nikamwambia huyo ndio Mungu amenipatia na majina yote nimempatia. Akaniambia lakini yuko Kibera na yuko hiyo mahali alikuwa kwa nyumba zilichomeka, sasa sijui yuko wapi. Akanilipia tikiti tukaenda. Kufika tukauliza, tukaambia hizi nyumba zilichomeka, lakini jaribuni kuangalia mahali fulani. Yule mtu, acheni niwaambie, Mungu ni wa ajabu. Tulipofika kwa geti yake ndio alifungua, nikamwambia Jehova ndiye huyo huyo, Mungu amesema ndiye huyu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu, angalia maajabu, alianza kusomea huyu jogoo. Anamuuliza, wewe si ungekuwa uko Amerika, bank statement mimi niko nayo. Yeye mwenyewe hata tujaongea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilimwogopa Mungu na nikamshangaa Mungu. Hebu sikiza, Roho Mtakatifu ni kitu cha ajabu kwenye maisha yako, na ukianza kukaa naye na ukimruhusu kwenye maisha yako utaona vitu vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Atakuepusha na misiba mingi, atakuepusha na hatari nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nina ushuhuda nyingi vile Roho Mtakatifu anafanya kazi. Sasa kuna huu mstari ambao ni muhimu sana wa 17. Sikia vile nasema.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Ndiye Roho wa kweli hapo ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Wakati mwingi tunaposikia ulimwengu tunafikiri ni watu wa dunia. Ni mtu aliye kanisani lakini ndani yake amejaa ulimwengu. Yaani unakaa tu kama mtu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuzishika sheria. Ukikwaza unachukua 2 months, 3 months ndio ujikwazue. Tayari Holy Spirit aliondoka zamani. Kwa hiyo utakuwa na kila siku una nafasi tu ya kumrejesha sasa Roho Mtakatifu, hasira imeisha sasa, nirudi sasa, rudi sasa, lakini utakuwa umepata hasara kiwango kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni rafiki wa karibu. Unahitajika kufanya naye mahusiano karibu, maana atakusaidia kwenye mambo yako ya udhaifu. Haleluya. Tuna changamoto kwenye kazi, watu wote tunafanya nao kazi, si wote tuko pamoja. Watu wote tunaokutana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine hata unapewa bosi ambaye ni mkubwa wako, lakini kwa sababu anga yako na yake hazipatani. Tuko pamoja? Kila mtu ana madhabahu yake. Yeye amekuja na Mungu yake na wewe umekuja na Mungu wako wa Israeli. Sasa wakati unaombaga anasikia kuna vitu vinamkwaza, vinamchoma. Kwa hivyo unaona anaanza kukubandikizia vitu ili uondolewe pale. Lakini ukikaa vizuri na Roho Mtakatifu, badala wewe kuondoka, yeye ndo ataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, maisha yangu Mungu ataleta majibu. Naomba Roho Mtakatifu ndani yangu, fanya makao, ondoa kila madhabahu ambayo ilipandwa ndani yako, madhabahu ya manyanya, madhabahu ya mashangazi, madhabahu ya wajomba, yote ikapenduliwe katika jina. Pigie Bwana makofi mazuri. Sikia, sikia, anasema kwa kuwa haumuoni,
Ulimwengu hauwezi kumuona.
kwa kuwa hapo,
Ndiye Roho wa kweli, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mwamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
kwa kuwa haumuoni wala bali. Unasikia? Sasa wakati unamtambua Roho Mtakatifu atakaa kwenu na atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu unapomtambua anapata nafasi ya kuzungumza na wewe. Anaweza kukuamsha usiku. Anaweza kukuamsha na kuambia mama, ombea mtoto wako ako boarding, muombee. Yaani unasikia Roho Mtakatifu anakunyima amani. Haleluya. Unasikia Roho Mtakatifu anakuamsha, ombea mume wako anapitia hii, ombea. Na baada ya maombi, juzi Tuesday hapa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja alikuja Jumanne. Watu wa Mwatate ni wengi sana. Hata hivi naona karibuni mnafungua kanisa Mwatate, wengi sana. Jana mwingine amenipigia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie kuna watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu, mama akatoka, kuna mama mmoja ako Nairobi. Huyu mama anafanya kazi kuliko watu walio Voi. Kazi yake ni kuwapigia watu simu, nendeni Voi. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Msangi atawasaidia. Na wale watu wameleta, sasa ameleta watu zaidi ya 10 hapa na wamesaidika. Pigie Yesu makofi mazuri. Juzi mama amekuja, tulikuwa tunamwambia hata Kalela alichukua hiyo kwa video. Lakini mimi vile wasipendi kuziweka kwenye mitandao zile ambazo tumechukua. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama amekuja, Kalela anamjua, ni jirani yangu. Yule mama ameolewa kwa watu wenye uwezo, yani matajiri. Na mume wake ndio mkubwa, sasa yeye ndio anachukua renti zote za Mombasa, Mwatate na kila maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bibi ya brother yake, haleluya, akaenda kwa mganga akachukua majini akaweka kwa mlango. Yule mzee alipoamka asubuhi kuvuka, akasikia kitu kimeingia na kinatembea kwa tumbo, alafu tumbo likakatuka, ameanza kuendesha damu. Anaendesha damu, akienda anakutwa pointi sijui ngapi, anakutwa damu. Yani hata juzi alikuwa hospitali ya Port Hospital. Bwana Yesu asifiwe. Mama akampigiwa simu na yule mama anaomba, akamwambia mume wako atakufa, ili asikufe fanya haraka, nenda muone mtumishi wa Mungu ako Voi. Pastor. Mama akanipigia simu. Mama alikaa hapa, hata akinipigia Tuesday amekaa hapo. Kale anamwambia mpigie simu, akanipigia. Nikamwambia ningojee nakuja. Nikaenda nikafanya shughuli zangu nikakuja, bado yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia mimi nina shida nyingi. Naanza na kwanza mpaka hivi mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilimwekelea mkono hapa alianguka, pepo zinaongea. Sisi ni majini, tumetumwa, huyo mzee lazima tuue. Wakati tuliamuru, nilimwambia mama, pigia sasa mzee simu. Damu imekauka. Hakuna kutoa damu tena. Nikamwambia mama, kuna magonjwa mengine ni ya hospitali mengine, hizo kliniki sisi ndio tunadili nazo. Ambia mtu kuna kliniki zinatibiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale ambayo utapeleka moyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Nashangaa kuna mama mwingine yuko Sungululu. Ananiitwaje kule? Mari hiyo. Mari Girls Vusi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ananiambia tuliomba naye kwa simu, ananiambia kama umeomba kwa simu na mambo imefanyika hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kuna mzee mmoja yule pia mzee wa Mwatate. Walikuwa na hoteli, walijenga hoteli ikasimama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msichana wake yuko pale ni mgonjwa. Mama akanipigia simu na akasema, naomba uombe msichana wangu. Nikamwambia yuko karibu, weka loud. Akaweka.
Nikasema mweke hiyo simu, akaweka. Nikamwambia wewe pepo uko hapo ndani ya msichana, toka. Ile pepo sasa sitoki. Ah, mzee akashindwa. Huyu mtu ako voi na pepo inaongea ikiwa Mwatate. Lazima niende nione huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya pale, Bwana Yesu asifiwe. Yule msichana nilimuombea kwa simu na nikaongea na pepo kwa simu na mwisho pepo zilimtoka. Sema mamlaka ya Roho Mtakatifu. Wakati tuko na Roho Mtakatifu, kazi kubwa zinaweza fanyika. Usije ukajita. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, ukiwa na Roho hata utaweza kuangalia mambo kiroho. Haleluya. Kuna vitu vingine na watu wakakombolewa. Naongea maandiko yanasema ya kwamba wala ulimwengu hauwezi kumpokea. Nikakwambia ulimwengu si watu wa ulimwengu, ni yule mtu uko kanisani lakini amejaza ulimwengu. Sasa wewe waweza kuwa uko chachi, lakini wewe ndio huyo unaimba Rastafari, sisi ni masafara. Haleluya. Sasa unafikiria Holy Spirit ataingia saa ngapi kwa safara? Haleluya. Holy Spirit anataka Bwana nivunje, nifinyange vile upendavyo. Bwana anajiachilia, nichemshe, nikaange. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Mazuri. Wakati Roho Mtakatifu atakukumbusha, wakati uko kwenye kipindi, Holy Spirit atakukumbusha ile word ulisikia inafanana na hii problem. Kwa hivyo utaka kulingana vile mama Chumba amekuja hapa akasema ya kwamba kama hicho iko katika kitabu cha Ayubu ya kwamba mtu unaweza katwa, lakini kwa harufu ya maji utafanya nini? Utachipuka tena. Unaona alipokuwa pale, hata kama amekatwa, anaambiwa kuna kuinuka tena. Pigie Bwana makofi makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuinuka tena. Shetani ashindwe. Haleluya. Kuna kuinuka tena. Unajua Roho Mtakatifu anatucomfort, anatupatia matumaini. Haleluya. Hata kama uko down, ukisikiaga mtu anaishiki na ugonjwa wa kuwa down, anahitaji Holy Spirit ili akuwe hapa. Haleluya. Sema Roho Mtakatifu, naomba unisaidie ninapozungumziwa habari zako, wewe unakuwa hapa. Nisaidie Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Chapie Roho Mtakatifu makofi mazuri. Yohana 14:26. Hapo hapo tusome 26 na 27. Tuanze 26.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote,
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote, atawakumbusha yote niliyowaambia.
atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambiwa.
Huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamleta kwenu atakuwa mwalimu, atawafundisha yote, atawakumbusha yote. Ndiposa Biblia inasema wakati watakupeleka kwenye mabaraza usianze kuanza kumeditate. Nikifika akasema habari zenu. Unajua kuna watu wanafanyaga ushuhuda akiwa huko. Bwana asifiwe Mungu. Bwana asifiwe. Nimekosea, narudi tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha nikwambie Roho Mtakatifu akia yako hautahitaji kufanya mazoezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atakupatia kusema na utajikuta unaweza kuongea na ukajenga watu. Na Roho Mtakatifu kazi yake ni kulijenga kanisa. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuwatia watu moyo. Haleluya. Roho Mtakatifu hayuko tu hapo kwa mambo ya uchawi na mambo ya dhambi, yuko hapo kwa kututia moyo. Kuna mtu ako down, anaweza ingia kwa church, lakini akakutana na neema ya Holy Spirit, akajitia, akakuta anatika moyo, hata kama alikuwa amekufa moyo. Kwenye maisha tuna vitu tunakumbana. Wewe unaweza kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali unaweza pitia ukaenda hasara. Unauliza, na nilichukua loan hii, sasa nitafanya nini? Lakini Holy Spirit anakuambia, mwanangu, jitie nguvu, bado Mungu atatengeza njia. Na unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaitiwa habari njema, unaambiwa Mungu ametenda kwa njia yake. Pige. Asifiwe Yesu. Asifiwe Bwana Yesu. Roho Mtakatifu ni mzuri. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ili kanisa liwe hai, inahitaji Roho Mtakatifu. Ili ndoa yako iwe hai, inahitaji Roho Mtakatifu. Ili maisha yako yawe hai, yanahitaji Roho Mtakatifu. Hata kwa biashara yako Roho Mtakatifu anaweza akaintervene, akaingilia kati kwenye business yako.
Na utakuta Mungu anakuwa provider katika kila kitu unachohitaji. Maana Holy Spirit yuko pale kwa kukusaidia kwenye maeneo yako ya udhaifu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Sema Roho Mtakatifu, asante kwa maana wewe ni Roho wa nguvu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. 27, 27.
Amani nawaachieni,
Hebu soma kwa ujasiri kidogo. Amani.
amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Utoavyo.
Yes.
Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na uoga.
Msifadhaike mioyo yenu, wala msiwe na woga.
Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu kazi yake ni kukupatia amani.
Amen.
Na anasema amani yangu nawapatia si kama ile ya duniani. Unajua kuna watu wanakuwa na amani wakati mambo yamekuwa mazuri, ana pesa kwa mfuko. Pesa ikiondoka amani pia imeondoka. Unakuta mtu anakaa mgonjwa, vipi boss? Ah, niko down, niko down. Ni pesa hakuna. Haleluya. Lakini pesa zikiwa anachangamka kweli, haleluya. Niko ndani ya Yesu na bubujika, mfuko umejaa. Lakini Roho Mtakatifu anatucomfort, tuwe tunazo hatuna, anatupa peace, anakupa amani, anakupa ujasiri, anakupa nguvu, anakuonyesha kwamba si mwisho wa maisha, kuna njia Mungu atatengeneza. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si mwisho wa maisha, bado kuna njia Mungu atafanya nini? Sema Mungu atatengeneza. Huyu ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Kanisa tunamhitaji Roho. Bwana asifiwe. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunahitaji neema ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kuna yule ndugu ambaye anafanya CIT amekuja. Kuna ndugu mmoja ambaye anafanya CIT. Hajakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu ambaye alifanya CIT, nasikia ni mpishi pale wa CIT. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vizito alipitia, lakini akija atashuhudia mwenyewe, maana alikuwa aje. Jana nilipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza bati ukikanyagwa ba hata ulale, usingizi unaenda wote. Ni kungojea ni nini next inakuja. Lakini Holy Spirit, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Holy Spirit anakuambia wewe lala. Wapenzi Mungu anawapatia usingizi, labda uamshwe tu. Saa nyingine mimi nafurahia nikisikia ba, kumbe ndio time ya mimi kuomba. Haleluya. Saa nyingine ukiwa unakataa kuomba, hata panya inatumwaga na Bwana inapita kitandani. Ukikaa hivi unasikia pa shetani ashindwe, ushaomba. Maana kama panya angepita hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Hii panya imetumwa na nani? Ndio, lazima uiruhusiwe ili uombe. Na tena saa nyingine hata si mashetani wameleta, ni Mungu ameruhusu panya na kutuma. Hukusikia Mungu akatuma upepo kisulisuli. Mungu anatumana sometimes. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaonaga kuomba mwiko ni kitu ya kawaida. Mama anapanda juu ya meza. Wewe, mzee yuko bedroom. Kuna nini mama? Tena mzee sasa yuko kwa babu anatoka na sabuni yote. Kuna nini? Yuko hapo chini. Nani? Yuko hapo chini. Sasa mzee anafikiri ni snake, kumbe ni paka yuko. Si ni komba mwiko. Anapuruka jio. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana anasema ni asante. Sema Bwana ni asante. Roho Mtakatifu anatushuhudia Yesu ndani yetu. Sema ndani yangu. Roho Mtakatifu ana kazi ya kunishuhudia ya kwamba Yesu yuko ndani yangu. Akikaa ndani yangu, akikaa ndani, haleluya, atakuwa ndani yangu kama mshauri. Mlango wa 15. Mathayo 15. Tuko pamoja? Nataka tusome 26. 15:26 inasemaje? Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayempeleka kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli akaenda atokaye kwa Baba, yeye atawashuhudia. Tuko pamoja? Atafanya nini? Atakushuhudia. Nimesema Mathayo 15:26. Tuko hapo. Anasema lakini ajapo huyo msaidizi nitakayempeleka kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atawashuhudia.
Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukushuhudia. Unajua kuna watu kwenye maisha yao ukitaka kujua ni Roho wa Mungu anamshuhudia ama roho wa shetani, utasikia yale anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umpatie Roho Mtakatifu ili akushuhudie. Roho Mtakatifu, kuna jambo linaweza tendeka ukawa na uoga, lakini Roho Mtakatifu anakuja na kukwambia usiogope. Hiyo ni kesi, utashinda. Hilo jambo utashinda. Hiyo kitu utashinda. Unasikia kabisa kuna nini kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu ni ajabu. Kabla haujatendewa jambo lolote huwa anakuja kukutayarisha.
Amina.
Ni kama mjanielewa. Nasema kabla Mungu hajatenda jambo, Roho Mtakatifu ni message, anakuja kukutayarisha na kile Mungu atafanya. Anakutayarisha kabisa. Haleluya. Hauwezi kuwa na mtu wa kugukiwa na mambo tu mara anguka anguka, yaani mambo yanajitokeza tu, wewe uko gizani, yani washangaa kila kitu yako ni kidafrau dafrau. Haleluya. Roho Mtakatifu hututayarisha. Haleluya. Anakuambia, ukisoma Biblia kuna mzee mmoja alionywa na Roho Mtakatifu, alikuwa anaitwa Simon. Akaambiwa hautakufa na kutayarisha kwa ajili ya kuona wokovu. Na siku Josefu na Mariamu alipoleta mtoto, yule mzee alimpokea akasema, Baba, nimeuona wokovu wako, sasa mruhusu mtumishi wako aondoke. Maana uliniambia sitaondoka. Na mzee alikuwa mzee sana. Lakini Mungu akamwambia kupitia Roho, hautawahi kufa mpaka umuone Yesu. Roho Mtakatifu akamwambia, maandiko anasema naye akaongozwa na Roho. Akaenda hekaluni, anaona hata Mariamu na Yusufu wao wamemleta mtoto kama desturi za Kiyahudi kupeleka mtoto. Lakini aliyempokea ni Yusufu, na wakashangaa yale maneno. Yusufu akasema, sasa baba, nimeuona wokovu wako. Wao wanashangaa. Sasa niruhusu mtumishi wako niondoke. Nimeona kazi ulioniandalia. Kuna kazi Mungu atakuandalia na atakupatia Roho Mtakatifu wa kukusaidia kuyafanya maandalizi yaliyo ya sawa. Roho Mtakatifu hawezi kukubali sana kutembea na mtu ambaye ni mvivu. Lazima uanze kujiamusha kiroho na kiakili na kujiandaa. Sikia vile anasema, nisomee hapo mama.
Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba,
Lakini anapokuja huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
yeye atanishuhudia.
Yaani huyo ni Roho wa kweli. Ninapokuambia anza kuamini ujazwe na Roho Mtakatifu, hakuna roho wa shetani atakuja hapo. Ni roho wa kweli, maana Roho wa Mungu hachanganyi. Tukiongea habari zake, yeye huwa anakuwa makini sana na anakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Sio kanisa lote watu hawaneni kwa ndimi, ni pastor peke yake ananena kwa ndimi. Hapana, kanisa linahitaji. Unajua, nitakufundisha wiki hii hata uweze kujua faida ya wewe kunena na ndimi na kusaidia nini. Hiyo inasema unajenga mtu wako wa ndani. Haleluya. Kuna faida, kuna mambo mengine ukianza kuongea kwa ndimi, shetani asikia, anauliza anaongea nini? Lakini hii kuomba kwako Baba, na naomba sasa yule jirani amesema jirani afanye nini? Anamshika, tuhakikisha tunamwepesha jirani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Holy Spirit anaanza kuongea, unaongea in tongue, unaanza kuona kuna vitu shetani hapokei. Maana kuna lugha ya kimbinguni na kuna lugha ya kishetani. Na mtu asikudanganye, oh, wewe umepambana lugha ambayo si ya Mungu, hiyo ni ya shetani. Ashindwe katika jina la Yesu mara 100. Ni kukutaka kukuonyesha kile umekipokea usikidumishe. Na ukianza kunena kwa ndimi, unaendelea na kwenye maombi yako, mwokovu mzuri lazima awe anaendelea kuomba na tongue. Sio siku ile ulimpokea alafu kawa mazuri. Haleluya! Asifiwe Yesu. Wangapi wanasaidika mpaka sasa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mzuri. Mungu ni mzuri. Tunaendelea. Tuko pamoja? Roho Mtakatifu ni ahadi. Ni ahadi ya Mungu kwa maisha ya Kristo.
Kwa hivyo kumpokea Roho Mtakatifu hakuna dini yoyote unastahili kufanya, bora anatakana umtambue. Mtu yoyote hawezi kukufikisha mahali pasawa usipomtambua. Kuna watu lazima uwatambue na heshima zao. Tuko pamoja? Kuna watu lazima uwatambue. Haleluya. Roho Mtakatifu ana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia, Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu juu ya maisha yetu sisi tulioamini. Kikubwa ni kukaa katika kutii. Ni mtu, Bwana Yesu asifiwe. Mtu asipo tii hana Roho wa Mungu na hamjui Roho wa Mungu. Ukiona mtu hawezi tii, hana Roho wa Mungu. Maana Roho wa Mungu ni mtiifu. Roho wa Mungu ni mnyenyekevu. Roho wa Mungu ni msikivu. Tena kwa mambo ya Mungu anakupatia hofu. Lakini ukiona mambo ya Mungu hauna hofu, kuna shida. Lakini nashukuru Bwana, baada ya masomo haya tutakuwa tunafanya kila baada ya miezi mitatu, lazima kanisa lijazwe Roho Mtakatifu. Hatutakuwa na kanisa lililo na watu wakavu. Na tukianza kujazwa Roho Mtakatifu utaona matunda, utaona watu wakija katika nyumba ya Mungu. Maana Roho Mtakatifu, Biblia inasema mkiniinua nitawavuta kwangu. Haleluya! Roho Mtakatifu ana nafasi. Sema Roho Mtakatifu, nisaidie ukanipe kutii. Kitabu cha Luka mlango wa 24. Luka. Asifiwe Yesu. Luka 24. Tuko hapo? Nataka tusome 49. Inasema nini?
Na tazama,
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Haleluya. Tazama, nawaletea ahadi ya Baba yangu, lakini tazameni, ketini humo muvikwe. Siku hizi watu wanaokoka hawataki mafundisho ya kukua kwenye wokovu. Ndiposa unaona siku hizi wokovu wa siku hizi ni wa kidesign design, kila mtu ana design yake ya wokovu. Haleluya. Lakini fashion ya wokovu ni moja, kiroho ni kiroho, hakuna kiroho cha mashambani na cha mjini. Ah, sisi ni watu wa Bontown. Roho Mtakatifu ni yule tu jana, leo na hata milele. Haleluya. Na Roho Mtakatifu ana maisha, hata anafundisha hata kuvaa. Anafundisha hata vijana kuvaa smart, kukaa smart. Huwezi kaa tu mkuso mkuso mkurusu mkurusu na unafikiria utakuwa unaletea shida ya pastor niombee sionekane, utaonekana tu uko mkurusu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine Holy Spirit anastahili tu akuongoze hata kuvaa kwako. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Maana hata kuvaa kwako inaweza kutangaza wewe ni nani. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naonaga kijana mwingine pale town ameokoka kabisa na huwa ni kinyozi. Lakini ukifika unakuta amepiga Bob Marley. Aeleja ameweka majani yale ya bangi. Sasa unajua tu hapa kuna problem. Hata ustahili kuambiwa. Hata hapo hahitaji ati roho akufunulie. Macho yenyewe itakwambia big problem is here. Hallelujah. Na inahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuishi kama watoto wa ufalme. Sikia, watu wa shetani wanainua bendera ya nani? Ah, naongea na nini? Watu wa shetani wanainua bendera ya nani?
Ya shetani.
Ah, hebu ongea kwa sauti. Watu wa shetani wanainua bendera ya nani? Na wa Mungu anainua bendera ya nani?
Ya Mungu.
Kwisha. Taifa lolote likichukua nchi na lione limechukua nchi, linainua bendera yake. Ni kuonyesha imeteka hiyo nchi. Hivi sasa hivi tukitekwa na Uganda na itushinde, watainua bendera ya Uganda. Hiyo tayari wameteka nchi yetu. Hata meli zikitekwa wanatoa ile bendera yenu, wanaweka yao. Unajua hiyo meli imetekwa. Na wanaweza wakalisha watu baharini. Kazi wanasema tumeni dola kiasi fulani ndio tuwaachilie.
La sivyo tutakuwa tunatupa moja moja baharini. Wanachukua tu na uko deep sea, hapo utaoga saa ngapi? Unajua deep sea unakaa, unajua kuna vile unaweza kuona mwisho, lakini deep sea ni kama hakuna dunia yake. Yaani ni anga na maji. Kwa hivyo ukisema hata unapiga mbizi utapiga mpaka wapi? Tadedia katikati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo ni huo ulimwengu mwingine, lakini Roho Mtakatifu katika maisha yetu ni baraka na ni msaada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila kitu unafanya, iwe ni kijana wa kiume ama kijana wa kike, lazima ujue hata staili yako ya mavazi itategemea na Roho Mtakatifu.